Na kampuni ya usafirishaji wa majini inayomilikiwa kwa ubia na nchi za Tanzania na China huenda ikapata sura mpya baada ya hii leo serikali nchini humo kutangaza nia yake ya kuboresha kampuni hiyo, ikiwemo kuanza safari ya kwenda Dar es Salaam. Hata hivyo, Sauti ya Amerika imebaini kuwa kwa sasa shughuli za kampuni hiyo ni ya ubia ya Sinotasip zinazofanywa na kampuni ya COSCO kutoka China. Mwanahabari wetu Idi Uwesu ana maelezo zaidi.
Ni kampuni iliyoanza mwaka 1967 kwa ubia kati ya nchi hizi mbili. Hata hivyo, kampuni hiyo inaelezwa kuwa bado haijaleta tija. Waziri wa Uchukuzi na Mawasiliano Isack Kamwelwe ameeleza kuwa takriban meli 10 za kampuni hiyo inayojulikana kama Sinotasip zilishauzwa na kununuliwa meli moja ambayo hata hivyo haijawahi kufika Tanzania.
Tulikuwa na ushirikiano na zikanunuliwa meli 12 ambazo zinaongozwa na kampuni ya Sinotasip. Haijafa hadi leo ipo. Niseme tu kwamba mpaka sasa nimefikia kubaini kwamba meli zote 10 ziliuzwa, lakini wamenunua meli moja kubwa ambayo wanasema kwamba haiwezi kuja bandari ya Dar es Salaam kwa sababu maji yake yana kina kidogo.
Kwa sasa kazi za kampuni hiyo zinasimamiwa na kampuni nyingine ya China inayojulikana kama COSCO ambayo meli zake huja hapa Tanzania. Azma ya serikali sasa ni kuona meli ya Sinotasip nayo inakuja katika bandari ya Dar es Salaam ambayo kwa sasa inaelezwa kuwa kina cha maji katika bandari hiyo ndio kikwazo.
Tunaendelea kuzungumza ile meli ile sasa. Kama hata crew ya Watanzania iko ndani ya ile meli, basi lete mizigo huku, tutaongeza uchumi.
Nimezungumza na Julius Nguhula ambaye ni mtaalamu wa masuala ya usafirishaji wa majini. Anasema nia hii njema ya serikali itakuwa na tija zaidi endapo nchi hizi mbili zitafanya maboresho katika uwekezaji ndani ya kampuni ya Sinotasip, ikiwemo ununuzi wa meli mpya ambazo zitaongeza ufanisi hasa katika uendeshaji.
Niseme tu kwamba COSCO ni meli ambazo zimeingia kwa nani? Kwa Sinotasip. Kwa hiyo Sinotasip wamekuwa kama ni wakala wa meli za nini? Za COSCO ambazo ni za China. Sasa ile ni kwamba zinahudumia upande mmoja. Kwa hiyo freight zote zinakwenda wapi? China. Pamoja na kwamba wao wanakuwa wanapata agency fee. Sasa agency fee ni sehemu ya kwanza, na mavuno yanayotokana na freight kwa wamiliki wenye meli ni kitu kingine. Kwa hiyo kwa kutumia zile meli za kwetu ambazo zilikuwa mwanzoni, ina maana zingeingia ndani kuleta faida katika institutions za Tanzania. Institutions za Tanzania, kwa mfano benki ni Tanzania. Mtu akiagiza mzigo kwa njia ya FOB, benki za Tanzania zitapata pesa, lakini pia na insurance company Tanzania.
Wakati huu Tanzania ikitazama upya vyanzo vya kodi na maboresho katika vile vilivyopo, wataalam katika biashara ya usafirishaji majini wanaeleza kuwa ni eneo nyeti na endapo uwekezaji wa kina utafanyika utakuwa na mchango mkubwa katika uchumi wa taifa. Kutoka hapa jijini Dar es Salaam, Idi Uwesu, Sauti ya Amerika.